Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha na kutuambia watukufu, sisi waja wake, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, na huku kulazimishwa kufunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi. Mwenyezi Mungu akasema huku kukulazimisheni nyinyi kufunga, lengo ni kitu gani? Lengo la'allakum tattaqun, muweze kuwa wacha Mungu. Watukufu wa Islamu, ucha Mungu haupatikani kwa swaimu peke yake. Ucha Mungu haupatikani kwa kufunga peke yake. Ucha Mungu unapatikana kwa kukusanya mazuri yote pamoja na kuamrika pale alipotuamrisha Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeumbwa sisi na majini na wanadamu, lengo haswa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na mimi tuweze kupata ucha Mungu, ni lazima tutoke katika shina la kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutekeleza swala tano na kuweza kutekeleza hiyo faraidho ya swaimu. Hapo ucha Mungu unapatikana. Lakini ucha Mungu haupatikani, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ikiwa Ramadhani imefika na ukaanza kufunga hiyo Ramadhani, basi ukapata ucha Mungu. Ucha Mungu unapatikana kwa kutoka kwenye swala kule. Ukitoka kwenye swala na ukiwa na mambo mazuri, na Ramadhani ikifika ya mwaka huo, kama hivi tulivyokuwa tumeingia katika Ramadhani, huku nyuma ulikuwa ukiswali na huku ukiendelea na ibada ya swaimu, ucha Mungu utaupata wewe mja Muislamu. Lakini ucha Mungu haupatikani kwa kuchagua faradhi moja moja. Faraidho kwa maana yake ni jambo la lazima. Kufunga ni lazima na kuswali ni lazima. Lakini ukachagua jambo moja la kufunga ikiwa wewe ndio lazima kwako, lakini masiku yetu mengine haya yote yaliyopita nyuma yako ulikuwa hauswali, ucha Mungu hautokupatikania. Kwa hiyo turebekeshe tabia zetu. Ukiwa na tabia ya mwenendo wa kuchagua maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba amri hii niitekeleze, amri hii niache, hiyo sio tabia nzuri na wala sio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu akituambia, akitueleza, tukitaka kufanya majambo yetu, angalieni mtume wenu, mwigeni mtume wenu. Mtume alikuwa yeye hafungi Ramadhani tu, bali alikuwa akitekeleza swala tano na mengine akiona tabia nzuri, na mengine akingoja Ramadhani ikija mwaka hadi mwaka anaitekeleza. Lakini wewe unaacha swala ya kila siku, unangoja Ramadhani mpaka Ramadhani ndio uje uswali, unangoja Ramadhani hadi Ramadhani ndio uje ufanye kadha. Hiyo hautopata ucha Mungu kamwe, milele na milele hautopata nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, tukielezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tubtilu a'malakum, msibatulishi matendo yenu mema. Hakika swala na swaimu ni vitendo vilivyokuwa tukufu, ni matendo matakatifu. Hakika hayo ukifunga na ukiwa unaswali, hata Ramadhani ikiondoka endelea kuswali, hata Ramadhani ikiondoka endelea kuwa na tabia njema. Na hapo tukiambiwa msibatulishi hayo mlioyafanya mazuri yenu. Hapo kuna wengine watafunga mwaka huu, lakini pia baadaye, baada ya Ramadhani kuondoka, watarudi kule walipotokea, kwa sababu wao tabia zao na mienendo yao ni kusubiri Ramadhani ya mwaka hadi mwaka ndo aje afunge, ndo aingie msikitini. Hiyo tabia sio ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, hakika mwanazuoni mkubwa Salafuna Saleh aliulizwa siku moja na wanafunzi wake, ya Sheikh, bisa alqaum, ni mfano huu ambao kwamba watu ambao kwamba wanaabudu Ramadhani hadi Ramadhani, hawa watu wakoje? Aliulizwa mwanazuoni huyo akasema, bisal Anasema suila baadhi salafuna an Saleh, aliulizwa mwanazuoni mkubwa katika jambo kubwa ambalo faidha wale ambao kwamba taabuduna Ramadhan, wanaabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani, faidha nsalakha Ramadhana tarakuhu, na Ramadhani ikiondoka na wao wanaondoka na mwezi huu wa Ramadhani. Kwa maana walikuwa wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ikiondoka hawana habari kwenda msikitini, hawana habari na ibada ya Mwenyezi Mungu, hawana habari na kuzungumza maneno mazuri, hawana habari na kuamiliana na wenzao maneno mazuri. Kwa hivyo hawa watu vipi? Sheikh aulizwa akaambiwa hawa watu mfano wake ni upi? Akasema bisa alqaum la yarifuna Allah, mfano wa watu hawa la yarifuna Allah, hawamjui Mwenyezi Mungu illa fi Ramadhan, ila mwezi wa Ramadhani ndo wanamjua Mwenyezi Mungu yupo. Lakini haya masiku mengine wanaamka wanaenda kazini, haya masiku mengine wakiamka waenda kibaruani, hawajui kama haya masiku mengine Allah yupo. Ila Ramadhani ikifika utasikia nimefunga bwana, sasa twende msikitini bwana, sasa twende tukaswali bwana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yumo katika masiku yote na miaka yote na miezi yote, Mwenyezi Mungu yupo. Sasa hawa wanaabudu Ramadhani ila Ramadhani, bado hawajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukikutwa na maneno kama haya, wewe kama una akili timamu, timiza akili yako, timiza neema ya akili yako. Hakika siku hiyo itakuja kukufikia. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im, kila mmoja ataulizwa kuhusiana na neema. Hata akili ni neema. Kwa hiyo utaulizwa neema ya akili uliitumia vipi? Uliitumia kwa kufanya kazi zako binafsi, utaeleza. Kwa hivyo jamanini, jambo la kuswali, jambo la kufunga, tuelewe kuswali ni kila siku ukiamka, vipindi vipyo. Kipindi kikifika tekeleza swala. Ila Ramadhani ngoja ya mwaka hadi mwaka ikikufikia utaifunga, lakini swala hakuna kungojea mwaka mpaka mwaka. Swala ipo kila siku. Tuelewe mahala hapo, tusisafiri sana. Tukisafiri sana tutawapotezeni, tukisafiri sana tutawaacha njiani. Bali leo tuondoke na mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu katulazimisha kufunga, na ili kulazimishwa huko ni lengo tupate ucha Mungu. Hakika hayo mambo tukiyashikamana, hata Ramadhani ikiondoka, endelea kuswali, endelea kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhadith Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu taswihu, fungeni mpate afia. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao wana tabia ya mwezi kama huu wa kuupuuza, wakisingizia wana maradhi na hali ya kuwa hawana maradhi, Bwana Mtume akisema fungeni mpate afia. Kwa hiyo ukifunga haufungi hivi hivi, bali unatengeneza afia. Afya sio mpaka lazima uende hospitalini ukapime afu ukaonekana afya yako ni njema. Mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbe hata swaimu hutibu afya zetu. Funga upate ucha Mungu, funga uweze kupata afya iliyokuwa njema. Tusizendekeze nafsi zetu kula hali ya kuwa hii sio zamu ya kula. Sasa hivi wakati tulionao Waislamu ni zamu ya kuweza kuamurika na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu ukipita, basi tutaendelea kula, lakini sehemu hii na wakati huu na mwezi huu tulionao, tuhakikishe kila mmoja wetu anatekeleza mwezi huu na kila mmoja wetu akitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kupuuza. Mfano mzuri, bosi wako, wafanyakazi kwa bosi wako amekukataza mambo kadhaa, ukiyarudia akikupa onyo, ukirudia atakufukuza kazi. Basi mtu huwa anakuwa makini sana na sehemu hiyo, huhitaji hutengeza kauli zake juu ya bosi wake, hutengeza maneno mazuri na bosi wake, lakini bosi watu wote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.